Bwana, nikukaribishe kwenye Sambaza Ufahamu Online TV. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu. Wiki hii tunakwenda kuzungumza kuhusiana na safari ya Mlima Ilulu Experience ambayo imefanywa katika wilaya ya Nachingwea. Hasa pale tulipokuwa tunaangazia safari hii kwa mara ya kwanza, tuliona kwamba mlima huu una kilomita za mraba isiyopungua 700 hadi 800 kutokana na mwinuko, na wanaotaja kwamba wakisimama kwenye kilele cha mlima huu utaja kwamba huweza kuona bahari ya Hindi kwa mbali kutokana na urefu wa mlima huu uliopo katika wilaya hii ya Nachingwea. Kama ndio mara yako kwanza kuungana nasi, subscribe channel yetu kisha tuendelee. Hizi ni durusu durusu za historia. Hizi ni durusu durusu za historia. Naam, katika kuangazia safari hii tumezungumza na Mustafa Malibiche, mchambuzi wa masuala ya utamaduni hasa wa jamii ya Wamwera akiwa katika wilaya ya Nachingwea, na haya ni maoni yake kutokana na safari hii ya Mlima Ilulu Experience ambayo imefanywa katika wilaya hii ya Nachingwea. Twende tumsikilize.
Naitwa Mustafa Hamisi Malibiche, Mwera wa Nachingwea. Nafikiri kwa experience yangu juu ya kupanda mlima Ilulu na faida zinazoweza kupatikana kutokana na kupanda mlima Ilulu, ni kwamba ukiangalia asili yenyewe ya mlima Ilulu, manake unaashiria ukombozi wa Mwera wa eneo la Nachingwea dhidi ya vita mbalimbali ambavyo vilipiganwa huko nyuma katika miaka ya nyuma kabla ya mwaka 1905. Kwa sababu hiyo tunaweza kusema vijana wa leo wanapokwenda kupanda huo mlima, manake wanaafiki kile ambacho wazee wa zamani wa kabila wa Mwera walichokifanya katika eneo hilo, na kwamba wako tayari kuungana pamoja kusaidiana juu ya vita ya aina yoyote ambayo inaweza ikatokea, wakirejea historia za mababu zao.
Naam, sasa Mzee Mustafa, twende tuangalie kuhusiana na wananachingwea kwa moja pamoja sasa kuungana na kwenda kupanda katika mlima huo. Faida gani wanazipata katika kupanda katika mlima huo, hasa tukiangazia wilaya yenyewe kujitangaza na kuamua kutangaza vivutio vyake?
Cha kwanza wao kama vijana wameweza kusema kwamba hebu twende tukaone pale ambapo wazee wetu waliishi. Ile eneo ni makazi pia. Unapofanya vita manake ni kwamba watu mmekaa mahali mnajificha, manake ni makazi. Katika hayo makazi kuna features mbalimbali ambazo zinaweza zikaonekana. Hiyo ni faida kwetu kuona walitumia zana gani zamani. Kwa mfano kama walipokuwa wanaishi walikuwa wanatumia vyungu vya kupikia, walikuwa wanatumia mawe ya kusagia mtama. Kama unavyojua kanda ya Umwera walitumia chakula cha mtama. Sasa unaweza kaenda ukakuta evidence ya vitu kama hivyo ukavileta kwenye historia. Pale unaposema unaandaa historia ya Wamwera, manake ni pamoja na mila na desturi zilizofanyika pale wakati huo, lakini kuona features mbalimbali, tools mbalimbali ambazo walizitumia, lakini pia kuzileta hizo kama ufundi stadi ambao ulifanyika katika kipindi hicho, kuuleta katika hali ya usasa na kuwakumbusha watu kwamba zana hizi zilisaidia katika zama hizo, na wanaweza kujifunza kuweza kuupgrade hizo zana kufikia kwenye zana za sasa. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ni exposure. Watu wametoka kwenda kuangalia mazingira ambayo hawajawahi ku evidence kuyaona, kupanda mlima Ilulu. Watu wengi wameuona tu kwa macho, lakini leo kuamua kwenda kuuona, maana yake ni kwamba tayari umepata exposure na kuweza kujifunza vitu mbalimbali vya kijiografia na kimazingira na kuweza kupata historia ya watu walioishi katika maeneo hayo, na hiyo inasaidia kupata namna ambavyo watu wa sasa wanaweza kuishi. La tatu ni kutangaza wilaya mahali ambapo Wamwera wanaishi, na kwa asilimia kubwa Wamwera wanaishi katika wilaya ya Nachingwea ukilinganisha na wilaya zingine ambazo zinazunguka mkoa, zinaunda mkoa wa Lindi. Sasa hilo linatangaza mkoa, linatangaza wilaya, linatangaza kabila la Wamwera, linatangaza pia utalii wa kanda hiyo, kwa sababu hapo mimi mwenyewe nimeshawahi kufika. Kuna miamba ambayo chifu wa Kimwera alikuwa anakaa na hapo ndipo alikuwa anafanya matambiko yake. Kwa hiyo watu mbalimbali wanaweza kuwa na shida zao wakaenda kutambika na ikasaidia kujenga kile ambacho nakihitaji wao kama wao.
Na sasa twende turudi, kumekuwa na utaratibu wa kuhifadhi hizi historia hasa katika kuwakuza vijana katika kutambua historia zao kabla ya kuamua kwa pamoja kwenda kupanda katika mlima huo.
Ndiyo.
Naam, inafanyikaje hiyo kwa katika muundo wa kuhifadhia historia vijana wa maeneo haya?
Kwa kawaida, kwa nilivyojaribu kuona mazingira ya Umwerani, kuna misimu mbalimbali ambayo watu wanafanya tamaduni zao.
Naam.
Wako wazee wanaitwa Wakulungwa.
Naam.
Hao ndio walikuwa machifu wa Kimwera. Ukimchukua mzee Nakocho na ukoo wake, kulikuwa na koo za Malibiche, koo za Chitanda, koo zingine ziko za maeneo hayo. Wanakusanyika katika kipindi fulani, kwa mfano kipindi cha mavuno. Wanapokwenda kusherehekea mavuno, wanapika pombe na kupiga ngoma mbalimbali. Wanakusanyika katika maeneo mbalimbali, licha ya kwenda Ilulu kwenyewe, lakini yako maeneo ambayo wanapiga zile ngoma, na watu wa eneo la Ilulu kwa maana ya Ruponda na Marambo na kule upande wa Mnero Ngongo, wanakusanyika katika vituo vya mapandio ya huo mlima na kuweza kwenda kupiga hizo ngoma, kunywa hizo pombe na kutambika na mambo mengine, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile walichojaliwa kwa mwaka.
MUSTAPHA MALIBICHE, nikushukuru kwa kuungana nasi kwenye durusu durusu za historia leo hii.
Mimi nashukuru sana na ningependa kusema watu wa Nachingwea waendelee na hiyo hali, waweke tarehe hiyo kila mwaka wawe wanaazimisha na washirikiane na zile jamii zinazozunguka ule mlima ili kupata zile ngoma za asili ambazo zilikuwa zinapigwa miaka hiyo, ili kuwafahamisha vijana kwamba hiki ndicho kilichokuwa kinafanyika katika miaka iliyopita.
Na asante sana, karibu sana Sambaza Ufahamu Online TV.
Asante sana.
E bwana, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kutoka hapa Sambaza Ufahamu Online TV. Unachotaka kufanya ni kusubscribe channel yetu kisha kushare kwenye magrupu na maeneo mengine kama hivyo, ili tuweze kufikisha historia, waweze kufahamu kuhusiana na mlima Ilulu, hasa kuzisikiliza na kuzifuatilia durusu durusu za historia. Mimi naitwa Abdurasuli Muhibu, tukutane wakati mwingine hapa hapa Sambaza Ufahamu Online TV.